Yaani nilivyokuwa nafikiria kutoka nyumbani kwamba tunakuja kukutana na polisi, lakini tumekuja kukutana na sungusungu.
Haya. Ehe.
Tumekuja kukutana na sungusungu.
Ah, sungusungu bwana. Timu ya polisi ile.
Nisikilize, nilikuwa najua tunakutana na polisi, alafu tumekuja kukutana na polisi kata. Yaani polisi kata ndio tumekuja kukutana nao, watu unajua sio polisi. Kwa hawa hawezi wakatuambia kwamba ni polisi. Sisi kawaida yetu kwanza tumewakosea heshima wanawake kwa siku ya leo. Ilibidi leo tuwape heshima yao, tuwape leo 8. Tuwape zawadi wanawake. Tarehe 8 mwezi wa 3. Ilibidi tuwape heshima yao, lakini tunaomba wanawake watusamee. Tulitakiwa kwamba wananchi leo tushinde goli 8, lakini tumeshinda goli 7 ambayo inakwambia ni kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Lakini tuseme kwamba yote kwa yote hawa sio polisi. Kama kuna timu nyingine ya polisi ije ikutane na Young Africans Sports Club.
Wanasema mmecheza na kibonde, msijisifu.
Ujue, nisikilize nikwambie, ukiwa unapokutana na kibonde mchape kisawasawa uonekanike ni kibonde kweli. Lakini sio kwamba unakutana na kibonde alafu wewe ndio unapumulia mipira. Yaani gesi ndio inakuishia kwenye sio wanahitaji wanaita nini? Kwa hiyo nasema unapokutana na kibonde mpige kweli kweli. Ila usikutane na kibonde alafu wewe ndio unaonekanika wewe ndio kibonde.
Unamaanisha nini?
Ah, nadhani kwamba ushanielewa.
Mimi sijakuelewa.
Kama una D mbili, kama una D mbili ushanielewa.
Mashabiki hawajakuelewa.
Mashabiki lazima ujue, nikwambie kitu kimoja.
Zama shuka.
Mashabiki ni waelewa. Yaani mashabiki ni waelewa. Nadhani kwamba wakisikiza hii hapa watakuwa washajua kabisa kwamba unapokutana na kibonde mpige kweli kweli. Usikutane na kibonde afu wewe ndio uonekanike wewe ndio kibonde. Kwa sababu unapopewa favor kwanza, unapopewa favor. Unapopewa favor inabidi uonyeshe kiwango. Lakini sasa unapokuwa unapewa favor alafu kiwango huna, maskini ya Mungu. Yaani mpira tulioona Zanzibar jana hatujauona. Labda ndio utanielewa.
Ah, unatupa jiwe gizani.
Yaani mpira tulioona Zanzibar, yaani jana hatujauona.
Uchovu.
Yaani ukiangalia kwamba ni timu inayokaa Kigamboni. Yaani timu inayokaa Kigamboni inakuja na kutoa jasho, alafu unajiita wewe bora kwenye lenki za CAF, sio unajiita namba 5. Ujue sometime tu tunaangalia na hizi lenki zenyewe. Yaani lenki wao wanaangalia na CAF watu wa kuwapa lenki. Yaani pale ilikuwa inaonekanika kwamba B19 ndo ana lenki kubwa kuliko hata Simba.
Ah. Kweli?
Sasa wewe unaposema kwamba sio kweli, njoo na data zako. Mimi data ninazo, kwa sababu ukimwangalia B19 jana amepiga mpira, sema tu ndio hivyo, bahati haikuwa kwao. Lakini unasema kwamba wewe unasemaje kwanza, umesemaje swali lako? Kashinda ngapi? Yaani kushinda mbili, angalia kikosi cha Yanga kilichopata goli 7, alafu angalia na kikosi kilichopata goli 2 jana. Yaani na maana kwamba ilikuwa ukiangalia goli la kwanza, yani kwamba mpira ulimbabatizia mtu likaingia likawa goli. Ukiangalia goli la pili, yani Chama alikuwa kama vile hatacheza, kama vile ataka kama kupiga tu mpira kwamba lolote na liwe. Lakini sasa unaangalia mpira wa leo, unaangalia goli, unaangalia burudani, unaangalia starehe zote. Ukiangalia mtu yoyote kwamba alikuwa anadaiwa leo, madeni yote yamefutwa kwa ajili ya kuangalia Young Africans Sports Club.
Wanasema wamewaachia tu.
Uwezi kumwachia mtu wakati na wewe mwenyewe unatafuta heshima yako kwenye mashindano, kwa sababu anayechukua hili kombe ndo anaenda kucheza shirikisho. Nadhani nataka unielewe hapa, anayechukua hili kombe ndio ndo akacheza shirikisho. Sasa unaposema kwamba ametuachia, ina maana kwamba sasa yeye kama alikuwa yupo kwenye mbio za kuchukua ubingwa, bora angejikatia tamaa mapema. Lakini sisi tunasema kwamba sisi tunampiga mtu kutokana na adabu anaokuja. Ukija vibaya, sisi tunakupiga vibaya. Ukija na adabu nzuri, sisi tunakujua kwamba tunakuadhibu vipi. Kwa hiyo sasa yeye tunaamua kwamba Polisi Tanzania, eti Polisi Tanzania, Polisi Kata kaja na adabu ya kwa tukapiga kutokana na adabu aliyokuja nayo. Kwa hiyo sisi tunamsubiria anayekuja mbele yetu. Kituo kinachofuata ni prison, ambayo hiyo prison kwamba uwanja umefungiwa, wanaangalia wapi waende kuchezea mechi. Kwa hiyo nasema yote kwa yote tunamsubiri prison. Tukitoka na prison tunamfuata Azam. Kwa hiyo nasema sisi tunatibu kutokana na kiwango cha mchezaji anavyokuja.
Asante sana.
Kaingia kashinda.
Yaani wachezaji wa Yanga, yani yoyote, hata kama umeona wale wadogo wale wanaitwa soka nini wale, hata angeingia alikuwa anaenda kufunga.
Shukrani sana.
Asante.